Makamanda wa Urusi imesemekana walitazamia kwamba Ukraine ilikuwa ikifanya mipango ya uvamizi ya kuingia Kursk miezi kabla ya tukio hilo, shirika la habari la Guardian liliripoti mnamo Septemba 20, huku likinukuu mkusanyiko wa nyaraka ambazo wanajeshi wa Ukraine wamesema kuwa walizikamata kutoka katika nyadhifa ya Urusi vilivyotekelezwa. Hati hizo zilitia ndani maagizo yaliyochapishwa na maandishi yaliyoandikwa kwa mkono kutoka kwa makamanda. Urusi ilionekana kushangazwa na shambulizi hilo ambalo liliruhusu vikosi vya Ukraine kupitia kwa haraka na kuvuka mpaka kuingia ndani ya eneo la Urusi. Kulingana na nyaraka zilizokamatwa, ukweli ambao Guardian imesema hauwezi kuthibitisha kwa uhuru, makamanda wa Urusi walikuwa wamewatahadharisha kwamba mafanikio yanaweza kutokea mpakani yanaweza kutokea mnamo Januari 2024, ingawa maonyo ya mapema hayakuwa wazi sana, yalikuwa yenye kina zaidi, ikiwemo matishio hususan ambayo Ukraine ingejaribu kuteka mji wa Sudzha, ambapo onyo lilotimizwa baada ya Ukraine kuteka mnamo Agosti. Nyaraka hizo zilizokamatwa pia zilifichua kuwa makamanda wa Urusi walijaribu kufanya kwa namna yao juu ya usalama na mpaka huko Kursk Oblast na kuandaa mazoezi ya ziada kwa uongozi wa vitendo na alama za nguvu kuhusu shirika sahihi la ulinzi kabla ya shambulio linalowezekana la Ukraine. Ufichuzi mwingine kwenye stakabadhi hizo ulikuwa taarifa kutoka kwa makamanda juu ya morali inayoendelea kuzorota ya wanajeshi wa Urusi katika eneo hilo. Uchambuzi wa hali ilivyo sasa kuhusu visa vya kujiua unaonyesha kuwa swala la wanajeshi kufa kutokana na matukio ya kujiua bado ni tete. Kuingia kwa mmoja kulisomeka, mchoro mwingine ulifafanua kinagaubaga wa askari mmoja aliyejiua, ambapo uchunguzi wa tukio hilo ulibaini kuwa sababu ya mtu kujiua ni kifo, ni kuvunjika kwa neva na kisaikolojia kulikosababishwa na hali yake ya sonona ya muda mrefu kutokana na huduma katika jeshi, ambapo makamanda pia iliandika maagizo ya jinsi ya kuboresha morali, ikiwa ni pamoja na dokezo moja kwamba wanajeshi wanapaswa kupokea masomo ya kila siku ya kisiasa yanayolenga kudumisha na kuinua hali ya kisiasa, kimaadili na kisaikolojia ya wafanyakazi hao.